Napenda kuwashukuru sana wananchi wote waliojitokeza kwenye zoezi hili la mkoa wa Dar es Salaam. Nipende pia kuwapongeza wenzetu wa vyombo vya habari kwa kufanikisha utekelezaji wa zoezi hili ambalo limekuwa na tija kubwa. Wengi wenu mmekuwa mkifuatilia mara kwa mara ni nini kinachoendelea, mmekuwa mkiendelea kutoa taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo naomba muendelee kutoa taarifa kwa wananchi ili waweze kuelewa ni nini kilichofanyika, ni nini kinachofanyika na nini kitakachofanyika siku za usoni. Kikubwa tuendelee kuelimisha wananchi kuhusu sheria, kanuni na taratibu za ardhi. Kama nilivyosema, hii imekuwa ni chanzo kikubwa cha migogoro mingi ambayo tumeibaini. Wako watu wachache ambao wanafahamu sheria na wanatumia kigezo cha wananchi walioko vijijini au walioko katika maeneo mbalimbali kutofahamu sheria kuweza kukandamiza haki zao. Kwa hiyo ili tupunguze hii migogoro, kuna haja kubwa ya kushikamana wizara, wanahabari na wadau wote kuendelea kutoa elimu kwa wananchi. Sisi wizara tunaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wana haki zao zinalindwa. Hatutakubali vitendo vya uvamizi. Tutashirikiana na vyombo mbalimbali vya serikali kuhakikisha kwamba uvamizi unakomeshwa katika maeneo yetu. Lakini pia niwathibitishie kwamba zoezi hili litaendelea kuwa endelevu na hatua inayofuata baada ya kumaliza Dar es Salaam, tunategemea timu hii itahamia kwenye mkoa wa Dodoma kwa siku ambazo tutazitangaza karibuni.